Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Eti Yesu anasema nini?
Umwabudu enda sako setani, umwabudu Yesu aliye wako peke yako.
Rudia tena.
Umeongea na mzee ambaye amekuelekeza bila utaoa, si utoke hivi na kupeleka. Kwa hivyo vile inafunga unapelekea mzee, anajua huyu mtoto ameongea na wazee na amejitayarisha na aongei mambo ya utoto. Kwa hivyo anaongea maneno ya mtu amekomaa, kwa hivyo anataka bibi na mzee atakukubalia.
Kwa hivyo mwisho wa siku wewe unatulia na mkeo mnakula miraa.
Si lazima tukule kila wakati,
Lakini mkila pamoja na wachangamsha.
si ndio?
Inazidisha mahaba.
Hiyo ni nini?
Mapenzi.
Mapenzi hii kwanza,
Inasaidia ama inapunguza?
hiyo ni wakati mnaongea kunakuwa na flow ya maongezi.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah Channel, na karibuni sana katika kipindi cha Dawa Mitaani. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo. Wapendwa watazamaji, siku ya leo tuko katika mji unajulikana kama Maua. Maua sehemu ina milima milima kama unavyojionea na ina watu wengi, lakini ni sehemu busy kweli kweli. Na hapa naona kila mmoja ako na shughuli ya kufanya, na alhamdulillah tumefika hapa. Watu wengi wanapenda kuuliza maswali, na lengo na madhumuni kama ilivyo kawaida yetu huwa ni kusemezana na watu imani mbalimbali, anayetaka bila kulazimishwa. Kwa hivyo ninaposimama kama hapa, akasogea mtu anataka kuniuliza swali, basi tunasema tuendelee, lakini hatuwezi kumlazimisha mtu kinyume na ridhaa yake. Kwa hivyo yeyote ambaye anauliza swali ama kuulizwa ni mtu ambaye ameridhia kuulizwa au kuuliza. Kwa hivyo kama hujasubscribe ni vizuri kusubscribe na vile vile kubofya alama ya kengele ili uweze kupata taarifa mbalimbali pindi tu tunapokuwekea video mpya. Inshallah yapo mengi mazuri njiani, kwa hivyo usibanduke, tuandamane kama ilivyo kawaida step by step, na alafu tutajifunza mambo mengi inshallah. Mimi naitwa Ramadhan, ni Muislamu na ni mara ya kwanza nimefika hapa Maua. Sasa ni vizuri tujuane kwa majina, uniambie unaitwa nani na kama una dini pia uniambie dini yako.
Mimi naitwa Lena Waithera, mimi ni Mkristu.
Alafu vile naona kuna Waislamu wengi wanapita pita huku, haujajifunza chochote kuhusu Uislamu kwao?
Hapana.
Wewe unafikiri Uislamu ni nini?
Mi sijui Waislamu ni nini.
Kwa hivyo ukifundishwa unaweza ukaamua kutujoin.
Hapana.
Kwa nini?
Njuu sikuangi interested na mavazi ya Waislamu.
Uko interested na mambo ya Ukristo?
Yeah.
Na mimi unaonaje, sababu pia niko interested na mambo ya Ukristo, nifundishe Ukristo.
Mi sijasema Ukristu, nimesema mavazi ya Waislamu.
Oh, mavazi
Ndio sipendi.
hii kujifunika.
Yeah. Yeah, sipendi.
Kwa hivyo napenda kufunua.
Yeah.
Na uoni, kwani wewe si ni Mkristo na Wakristo wanafundishwa kwenye kitabu chao wajistiri?
Sisi Wakristo hakuna mavazi tumezuiliwa kuvaa. Hata kama ni trouser tunavaa, lakini si ile ukivaa trouser unajifunika na rida, hapana. Hatujafunzwa hivyo.
Ni wewe ama ni maandiko umesoma?
Ah, hiyo ni mimi, maandiko sijui mimi.
Oh, wewe ni wewe. Sasa kimaandiko inasema wanawake wasivae mavazi ya wanaume, wanaume wasivae mavazi ya wanawake. Labda tunaweza kusoma andiko moja alafu nikuachilie.
Eh?
Tusome andiko moja alafu ndo nikuachilie sasa.
Ati niwasomea andiko moja ndio.
Mimi nitakusomea kwa sababu wewe kwanza uko interested na mavazi ya Waislamu. Unaonaje wewe Muislamu lakini uvae tu hivi?
Ati naona aje?
Katika Uislamu mavazi ndio yanakusumbua, yaani hutaki kujifunika. Unaonaje uwe Muislamu alafu tukuruhusu uendelee kuvaa hivi
Hata mkiniruhusu niendelee kuwa hivi, mimi siwezi kuwa interested kuwa Muislamu.
hivi? Kwani unafikiri Uislamu ni nini?
Kivyangu maybe Uislamu kivyangu juu sijalelewa kuwa Muislamu, hata nikifunzwa hati siwezi kubali kuwa kuingia dini ya Waislamu.
Kila siku watu wanasilimu, watu saizi yako, watu wakubwa miaka kama yako, na wazee pia wanasilimu, hata miaka 90 wanasilimu na wanajifunza Uislamu. Kwa ufupi Uislamu, ili ni kuachie uende na shughuli yako. Kwa ufupi Uislamu unafundisha Mwenyezi Mungu ni mmoja anayestahili kuabudiwa. Sisi tumekatazwa kuwa na miungu wengi. Tunaabudu Mwenyezi Mungu mmoja ambaye ni muumba wa kila kitu, aliyekuumba wewe, mimi na everything. Yaani ukisema kila kitu sio baadhi, kila kitu. Alafu kuna mtume anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo ndio mtume wa mwisho. Pia na huyo tunamkubali na mafundisho yake, na Yesu na wengineo tunaamini ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Sasa labda kama uko na swali uniulize, nitakujibu.
Mi nauliza nyinyi mnasemanga Yesu alikuwa prophet ama Yesu alikuwa son of God?
Sisi tunasema hata ni Qurani ndio inatuambia. Naomba hii Qurani. Wacha huyu shehe akusomee. Msomee dada, umewahi kuona Qurani?
Hapana.
Oh.
Hii ndio Quran.
Ni vizuri, hii ndio Qurani. Mfungulie. Sisi tunasema Yesu alikuwa ni nani? Soma katika Arabic inaanza hivi.
Mbona mnafunganga na side ya nyuma?
Ukiandika Arabic inaenda hivi.
Hata Hebrew ni hivyo hivyo.
Alafu hata Kiyahudi, Hebrew
45.
3:45 Qurani. Alafu ni vizuri ujisomee sababu hujai kuona, leo ujisomee ujionee.
Kumbukeni waliposema malaika. Ni kwanza hapa 45 ama ni 47?
Unaweza kwanza, hii ni story vile alizaliwa, unaweza kwanza hapa kama uko sawa ufike 49.
Hapa mpaka alafu kuje 49.
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno na neno tu litokalo kwake la kukuambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni
Masihi.
Masida, eh?
Masihi
Okay, mwana wa Mariam, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
49.
Nisome hapa. Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Na atamfanya nani?
Na mtume kwa wana wa Israeli kuwaambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu, ya kwamba nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampuliza mara anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na ninawaponesha vipofu na wenye mabalanga.
Leprosy. Si umesoma kuna watu waliponywa ukoma. Ndo mambo kama hayo. Watoto, simameni kando kidogo. So kulingana na Qur'an vile umesoma hapo, Mwenyezi Mungu ameelezea vile Yesu atazaliwa kimiujiza. Alafu anasema atamfanya, yeye Mwenyezi Mungu atamfanya kuwa ni mtume kwa wana wa Israeli. Kwa hivyo sisi Waislamu tumesoma hayo tukajua kwamba Yesu ni mtume, sawa? Alafu nao nasema ni mwana wa
Mwana wa Mungu.
hivi, kwani Mungu anaweza kuzaa?
Hapana.
Sasa alafu naona madamu ako na swali, hebu sikiza swali lake.
Nakuambia hata Mohamed ni mtume.
Na Muhammad ni mtume. Kwanza umesema vizuri, unaitwa nani dada?
Naitwa Esther.
Wewe sio Muislamu? Dada usiende mbali, nataka kahawa, sawa? Wewe hujakuwa Muislamu bado?
Ami si Muislamu, mimi ni Mkristo.
Na hujakuwa interested hata kujoin Uislamu?
Nasikianga tu Yesu ni mtume na Mohamed ni mtume.
Tunakukaribisha uwe Muislamu mwenzetu.
Bwanangu akikubalia.
Ya?
Bwanangu akikubali.
Alikubali.
Akikubali.
Oh, akikubali pamoja na watoto.
Mweleza akubali. Naweza kuja. Mimi na
Uko na swali ungependa kuwauliza Waislamu?
Huyu anataka kutoka.
Kabla hujaenda kumuuliza mzee nyumbani, Una swali ungependa kuuliza, tukikujibu huenda labda litakusaidia kufanya maamuzi.
Naweza furahia kuweka nguo mrefu.
Ungefurahia kuvaa?
Kujifunika kabisa kama vyenye mnajifunikanga.
Unatamani kuvaa hivyo?
Natamani.
Inshallah tutakutafutia vazi kama kweli unatamani hivyo, lakini sio uvae siku moja alafu tena uache.
Hapana, nitaendelea kuvaa.
Kwa hivyo utaongea na yeye.
Tutaongea na yeye. Akikubali tuingie Islamu,
Unajua wewe kama unajua kumhandle, kumpatia maneno mazuri atakuelewa tu.
atanielewa.
Karibuni sana kwenye dini yetu, dini ya watu wote. Lakini kama huyu ukisilimu, usi mwanao huyu. Huyu ni Muislamu tayari, huyu hata hakuna kusilimishwa. Huyu anainukia tu ni Muislamu. Asanteni, karibu, karibu, karibu. Kwanza ni kujuana. Mimi najulikana kama Ramadhani na ni Muislamu. Na wewe unaitwa nani?
Mi naitwa John Karuthi.
Mtu wa dini gani?
MCK oh, JMC Kengu.
Yaani ni Ukristo huo?
Ni Ukristo huyo.
Oh, kanisa lenu ndo linaitwa MCK.
M M G J.
Inamaanisha nini?
Hiyo sijui.
Hata hujui. Okay, sasa sijui kama unaweza kuwa na swali kuuliza Waislamu siku ya leo.
Hapana, sina.
Swali la kiimani tu, unataka kujua Qur'an inasemaje katika swala fulani. Kwa mfano, unaona hii mnahitaji mutura.
Mutula. Naitwa Mutula.
So unaweza pia kuuliza Waislamu hii mutura imeandikwa kwenye Qur'ani, wanakujibu.
Imeandikwa kwenye Korani Mutula.
Mutura haijaandikwa lakini nyama imeandikwa.
Kwa nini ijaandikwa? Na ni nyama tu.
Sasa hii
Na ni nyama tu.
hasa ile ukisikia mambo ya kuchinja mnyama ndio imebeba haya mambo yote. Hasa katika Qur'ani kuna vitu ambavyo vimeruhusiwa na vingine havijaruhusiwa. Kwa mfano katika kuchinja, Waislamu wameruhusiwa kuchinja lakini waseme kwa jina la Mwenyezi Mungu. Ikichinjwa nyama bila kutaja jina la Mwenyezi Mungu, hiyo Muislamu anaambiwa asile. Hivi kwa mfano wewe wakati unafanya biashara hapa, uko na wateja Waislamu wananunua mutura.
Wako. Wako.
Na wakati unatengeneza mutura unachanganya nini ndani?
Nyama, matumbo, mauri, tunguu.
Hakuna damu.
Hakuna.
Si unaona, ndio maana Waislamu wanakula. Lakini kungekuwa kuna damu haturuhusiwi kula. Kwa sababu gani? Hebu tumsaidie andiko moja rafiki yetu hapa kabla tuondoke. Qurani 5. Umewahi kusoma Qurani?
Hapana.
Hebu msomee Qurani sura ya 5 aya 3 na umwekee hivi pia naye afuatilie ajionee. 5:3. Jiweka tu hivi. Na hapa. Acha geuze geuze usije ukaunguza. Hii inaitwa African sausage. Inaweza kulipuka
Inaweza kulipuka.
eh?
Nataka kudunga ndungo na toothpick.
Sasa si udunge isije katulipukia.
Hapana, iwezi. Iwezi.
Naogopa kulipukiwa mimi.
Haiwezi lipuka.
Oh, we mambo ya kulipuliwa tena. Sasa sikiliza, inasema hivi. Naona umevaa kabuti ya white. Unajua kusoma?
Hapana.
Ah, bro, mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Rafael Mung'athia.
Rafael, unajua kusoma?
Ayo si saina hiyo.
Hii Kiswahili hiki.
Hapana, bado.
Haya, sikilizeni nasemaje. Na mkisimama mbele mnanunua, hebu ambie pesa ngapi?
10, 10 mbao, 30.
Ha? Mzee, 10, 30, kuna ya mbao, hata 50, hata ukitaka ya 100 tunakukatia tu.
50.
Sijui huwa inapimwa nafikiri hivi. Namna hii. Mimi najua.
Napima.
Inasema hivi. Bismillahirrahmanirrahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Mumeharamishiwa nyamafu na damu na nyama ya nguruwe na kinyama kilichochinjwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kilichokufa kwa kusongeka koo. Na kilichokufa kwa kusongeka koo na kilichokufa kwa kupigwa pembe ama kupigwa na mwingine. Unaona kuna mbuzi anaweza kuwa umemfuga, unaona huko ni milimani Umemfuga pale juu ama umemfunga kwa kamba alafu akaanguka akajinyonga. Akifa peke yake Waislamu haruhusiwi kula. Lakini wewe kwa mfano umemkuta amejinyonga, unafanyaje?
Ningekuta amenyonga na sinja.
Alafu unatengeneza mutura.
Hapana.
Sasa hiyo hairuhusiwi. Kwa hivyo sisi tumekatazwa kula nyamafu, chochote kimekufa peke yake, na kula damu. Na nyama ya nani?
Ya mbuzi.
Ya nguruwe.
Oh, ya nguruwe. Okay.
Wewe unakula nguruwe?
Hapana. Nakulanga mbuzi, ng'ombe, ngamia.
Alafu wewe unakaa Muislamu wewe.
Hapana.
Hivi kwa mfano umesema unaitwa nani?
John Njiru Karuthe.
John Njiro Karuthe. Kwa mfano leo ukitaka kuwa Muislamu, hilo jina John unakaa nalo tu, isipokuwa unaitwa Yahya. Yahya manake ni John.
Okay, John. Sawa.
Tunakukaribisha kwenye dini yetu.
Niko karibu.
Utakaribia eh? Ama ni sahihi?
Hapana, sahi hapana.
Oh, sio sahihi. Sahihi tunatengeneza mutura. Nani anataka kula mutura? Mimi nakukatia hapa ya 10 10, kuna ya mbao, kuna ya 30, 40, 50 au vipi? Eh?
Iko hivyo tu.
Kabisa. Basi wewe endelea kudunga dunga isilipuke kama hii. Mimi naona iko karibu kulipuka wewe.
Iko hii karibu kulipuka hiyo.
Dunga.
Iko wapi tu?
Ngoja mimi nikae mbali. Sawa, nimefurahi. Ngoja niongee na marafiki zangu hao hapa nyuma kidogo. Mzee wangu rafiki yangu unaitwa nani?
Naitwa Jacob Mkaria.
Na wewe ni Muislamu?
Ah, eh.
Wewe ni nani?
Mimi ni Meru tu, dini ya Meru. Mimi dini ya Meru.
Dini ya Meru. Hiyo dini ya Meru inaabudu nani?
Mungu.
Wangapi?
Yote hata wewe ni wa Mungu, hata mimi ni wa Mungu.
Huyo kuna miungu wengi au Mungu mmoja?
Mungu ni moja.
Sawa sawa. Rafael, vipi wewe ni mtu wa imani gani?
Dini ya Kristu.
Mkristo. Sisi ni Waislamu kama tulivyokwisha kujitambulisha. Unaweza kuwa na swali kuhusu dini ya Uislamu?
Mtu akisunga na hiyo kikundi yenu kuna maneno anasaidiwa nao.
Maneno,
Maana hii kitu. Akiwa anataka usaidizi kwenu.
usaidizi wa aina gani?
Hata wa kula, hata ya kulala.
Ukiingia kwa Uislamu upewe chakula na kulala. Hiyo ni ngumu. Ukisikia mtu anataka kuingia ndo akule na alale, unaweza kulala kwa mtaro kimchezo. Kwa sababu Waislamu, naona Waislamu nao pia wana matatizo kama vile pia uko na matatizo. Kwa sababu ukiangalia uchumi kama saizi umeharibika kwa kila mmoja. Haijalishi wewe ni Muislamu, ni Mkristo, economy ikiharibika inaharibika kwa wote. So cha msingi ni watu kusaidiana. Kuna wakati inafika Mkenya na Mkenya mwenzake au mwanadamu na mwanadamu mwenzake wasaidiane kwa sababu ya kitu kinaitwa ubinadamu. Kwa hivyo hata wewe ukiwa Mkristo sio lazima uwe Muislamu ndo nikusaidie mavazi. Sababu ubinadamu hauangalii dini. Hata wewe unafaa usaidiwe na Muislamu ama wewe pia umsaidie Muislamu. Ukimkuta Muislamu ameanguka pale unamnyanyua, huo ndo ubinadamu. Lakini katika swala nzima la imani, hapo ndipo sisi tunaweza kukusaidieni nyinyi ama nyinyi mtusaidie kwa kutuambia hii hapana, hii iko sawa. Umenielewa?
Sina swali lingine.
Kwani ulikuwa unataka mavazi ama kulala?
Hapana, nilikuwa tu nauliza.
Wewe ushajenga? Una mke? Unaonaje wewe na mkeo mwe Waislamu alafu mtapendeza sana? Tunawakaribisheni kwenye dini ya Uislamu.
Tukuwe na bibi.
Uko tayari wewe na mkeo mkuwe Waislamu? Kwanza tuanze na wewe, alafu uende umlete mke naye asilimu akuwe Muislamu, si ndio? Hapa hapo kwa tayari kusilimu?
Saa hii. Naweza silimu hata saa hii, lakini ni vile sijui kunaendeleaje.
Hujui kunaendeleaje? Ngoja huyu mzee atakuelekeza. Mtu akitaka kusilimu anafanywaje? Mweleze tu, ashauliza swali tayari inshallah. Naomba shekhe wangu uketi hapa kwa raha zako na ukae na huyu mzee, huyu mzee mzuri. Mzee kaa hapo, usiondoke. Unataka kwenda wapi? Okay, fanya hivi. Fanya hivi. Wewe uje upande huu, huyu asogee huku, ndo ajibiwe swali. Njoo huku. Kaa hapo.
Mambo vipi?
Mzuri.
Sawa. Na mimi nimesema ni mzuri kabisa. Ashika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu watazamaji wa chaneli yetu tukufu Straight Path, na tunaendelea kuzungumza na watu mbalimbali, na sasa tuko katika tauni ya Maua, nazungumza na ndugu yetu. Umesema unaitwa nani?
Rafael Mngathia.
Rafael. Aha. Ulikuwa umeuliza swali gani?
Nikitaka ananiuliza whether ninaweza paa kuwa Muislamu saa hii. Nikamwambia ni vile sijui kunaendeleaje kana inaweza kusilimi kwa kuingia ndini tu saa hii. Saa hii sijui kunafanywaje.
Okay. Kwanza Uislamu, maana ya neno Uislamu, lazima ujue kwanza Uislamu ni nini.
Eh.
Uislamu ni jina, neno Islamu ni jina la Kiarabu. Lakini tukirudi katika mfumo wote wa maisha kwamba Uislamu ni kunyenyekea kwa Mungu, kumtegemea Mungu mmoja, Mungu ambaye hazai wala hazaliwi. Yani ni amani. Hii neno Islamu ni pana sana. Ni amani, bado ni kunyenyekea kwa Mungu, si kwa watu. Umnyenyekee Mungu peke yake. Huyo ndiye aliyekuumba, yule ambaye ananyesha mvua, analeta jua, huyo ndiye anaondoa watu duniani, na yeye bado yeye ndiye atawarudisha tena. Kwa hiyo huyo ndio Mungu ambaye anaabudiwa na Waislamu. Alafu kisha akasema watu wote wakuwe katika huo unyenyekevu. Maana hata Yesu mwenyewe anasema yeye ni mnyenyekevu. Yaani sasa amejisalimisha kwa Mungu. Kwa hiyo kujisalimisha kwa Mungu ndio nakuwa Muislamu. Unataja tu maneno kidogo alafu nakuwa Muislamu. Wewe unasemaje?
Nataka maneno kidogo.
Kuna maneno ambayo sasa kwa Wakristo unasikia wanasema ushuhuda, lakini katika Uislamu tunasema shahada. Yaani unajisalimisha kwa Mungu, si kwa watu.
Yeah.
Uko tayari? Ni maneno mawili tu unatamka na kuwa Muislamu, alafu hapo pengine ni unapelekwa msikitini ufundishwe ndio uweze kumjua Mungu. Unajua Uislamu si kuingia tu, kuna na njia kuusoma Uislamu ili uweze kujua kitu gani Mungu hataki, kitu gani Mungu anataka, ni nini nimeruhusiwa na Mungu kufanya, ni nini ambaye sijaruhusiwa na Mungu kufanya. Hiyo yote utafundishwa na kusoma ni free.
Eh.
Uko tayari?
Eh.
Saa hii,
Kesho.
kesho? Aha, yaani unaenda kufikiria kwanza au?
Eh.
Okay.
Eh.
Sasa wacha tukusomee kwanza andiko moja, alafu ndio uende katika, ndio ujue faida na hasara. Unaona eh? Faida na hasara. Qurani 3:19.
3:19. Nani Rafael?
Rafael, angalia hapa eh.
3:19 Qur'ani inasema, ngoja nikuonyeshe, maana mimi nimehifadhi kwa kichwa, lakini nikufungulie mwenyewe uone, usikie vile inasema. Hii hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Kwa hiyo Mungu anasema bila shaka, bila wasiwasi, dini ambayo iko inakubaliwa na Mungu ni Uislamu. Umesikia, ni dini
Ya Islamu, ya Islamu.
ya Uislamu. Sasa katika biashara, kwa jambo lolote, kuwa kuna faida na hasara. Mungu amesema dini ambaye yeye anaikubali, ambaye yeye mwenyewe anajua ni ametuma kwa watu wote ni Uislamu. Umesikia si Uislamu?
Eh.
Sasa Uislamu ndio wenye faida zote, na yule ambaye si Muislamu atapata hasara. Ungependa kupata hasara ama faida?
Faida.
Faida eh?
Eh.
Sasa faida ni kukuwa Muislamu na kupata hasara. Sikiliza vile Mungu anasema katika Qur'ani 3:85.
Inasema 3:85, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Sasa Mungu anasema mtu akitafuta njia yote ya maisha ambaye si Uislamu, siku ya mwisho, siku ya Kiyama, Mungu anasema hiyo dini yeye hataikubali. Huyo mtu atakuwa katika hasara na hasara kubwa kabisa. Kwa hiyo hiyo hasara si hasara ya kubiashara kama vile ndugu yetu hapa, ni hasara ya kwenda motoni. Umesikia eh? Sasa wewe unasemaje?
Sitaki hiyo ya hasara, nataka ikuwe hiyo ya Muislamu.
Hutaki hasara, hasara unataka faida.
Eh, nataka faida.
Kwa hiyo faida, ili upate faida ni kutamka hayo maneno mawili, unakuwa Muislamu, alafu unaenda unaongea na bibi yako, bibi yako naye unamleta polepole, anakuwa Muislamu. Kama una watoto wadogo au wako tayari ni Waislamu, unasemaje?
Eh.
Uko tayari eh?
Eh.
Tukusilimishe sasa hivi, ujisalimishe kwa Mungu sasa hivi.
Kesho.
Kesho. Aha. Anasema naam.
Sawa sawa. Haya, rafiki yetu amesema kesho. Sisi hatulazimishi mtu isipokuwa tunamfikishia mtu. Rafael, naona uko tayari lakini kidogo nataka kwenda kuongea na wife nyumbani, si ndio eh? Basi jitahidi sana uwe Muislamu ili uokoe nafsi yako na moto wa Jahannam. Haya. Nimetembea hapa Maua kusalimiana na wenyeji wa Maua na kutafuta marafiki wapya, maana sijai kufika hapa. Na kuanzia leo najua nitakuwa na marafiki wengine wapya hapa. Maana ukienda sehemu natakiwa uwe na marafiki, familia inaendelea kupanuka, si ndio?
Haina shida.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mi naitwa John Mweti.
Wewe ni mtu wa imani gani?
Mi ni Mkristo.
Oh, nilikuwa nafikiri ni Muislamu.
Sio Mwislamu.
Okay, kwa hivyo hata hujui mambo ya Waislamu.
Mi sijui maneno ya Uislamu lakini hujua maneno ya Ukristo.
Okay.
Lakini yenye vile mi nadhania Mwislamu na Mkristo ni hali moja tu, ni dini iko na tofauti. Tunaomba Mungu mmoja, na yenye kile mtu anafanya kuomba Mungu ni ati useme Mungu nisaidie nipate riziki ya kukula. Enye vile umesema na Mungu naye anakusaidia unafata enye kile ulikuwa unataka. Ndio hapo mtu uwekelee imani yake hapo, ndugu wangu.
Sasa sisi Waislamu tunafundisha kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja anayestahili kuabudiwa na viumbe vyake vyote, mpaka wewe hapo, kila mmoja, na hata wanyama pia wanamuhimidi huyo Mwenyezi Mungu mmoja.
Thank you.
Wanamshukuru Mwenyezi Mungu. Ukisikia hata ndege wa angani wanaimba pia wanamshukuru nani?
Mungu.
Yeah. Kwa hivyo wewe unaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja,
Mungu ni mmoja.
ila kuna watu wanafundisha watu kwamba kuna miungu wengi. Kwa mfano nakwambia kuna Mungu anaitwa Baba, kuna Mungu mwingine anaitwa Mtoto, kuna Mungu mwingine anaitwa Roho.
Mi naamini Mungu yule ambaye unamuomba Mungu nisaidie nipate chenye kile mimi ambaye ninataka. Lakini unaweza kusema miungu ni mingi. Miungu kuna Mungu, kuna wenye wale wanasema kuna miungu, kuna Mungu Barieri na Yesu Kristo na Yesu Kristo. Sasa mimi naabudu Yesu Kristo aliye kufa ajili yetu.
Oh, kumbe unajua kuna Yesu wengi. Sasa wewe katika Yesu hao unaabudu Yesu Kristo.
Kristo mwana wa Mungu.
Anafaa kuabudiwa.
Anafaa kuabudiwa kwa maana ni muweza yote.
Na wewe unasoma kitabu gani wewe?
Ya
Kiimani, maana hapa tuko na vitabu kama Qurani, kuna Biblia.
Biblia.
Oh, sasa ngoja tumuulize Yesu swali moja, alafu tuendelee. Hii unauza nini? Hebu waambie.
Hiyo ningekuwa na gwashe.
Ingekuwa na ngwashe. Yaani ingekuwa ni nyamu.
Ni jamu.
Alafu ngwashe ni sweet potato.
Ni switi matatu.
Na sio nibaie.
Nitakubaia.
Utanibaia. Mashallah. Nani huyo amenunua? Nani amenunua? Okay. Sasa ngoja tumsomee andiko alafu tutakula mahindi. Shukran sana aliyenunua. Mathayo 4:10. Alafu tukae huku kwa sababu msifunge biashara ya nani?
Kama amnunui msifunge biashara.
Usiunguze mahindi pale.
4:10.
4:10.
4:10.
Sina, yeye anajua kusoma, hebu muoneshe asome. Unajua kusoma? Msomee 4:10 Mathayo.
Inasema hivi. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Umesikia ama arudie?
Rudia tena.
Rudia.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Eti Yesu anasema nini?
Umwabudu enda sako setani, umwabudu Yesu aliye wako mpeke yako.
Rudia tena.
Inasema ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako.
Msujudie.
Bwana Mungu wako.
Hawa niliwaambia watoke huku warudi huku. Soma andiko.
Ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Umwabudu nani?
Yesu peke yake.
Mungu peke yake. Uabudu Mungu peke yake.
Na anayesema maneno hayo ni nani?
Yesu ne
Yesu. Yesu anasema umwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Ndio hiyo tunawaambia watu mwabudu Mungu peke yake. Anamfukuza shetani, anamwambia imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake. Hivyo njoo kidogo huku uulize swali. Njoo uulize huku. Njoo uulize huku.
Mimi nauliza ili amwambie shetani amwabudu.
Njoo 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 pole pole tu tujuane kwanza. Mimi naitwa Ramadhani, ni Muislamu, na wewe?
Mimi naitwa Edward, ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Mimi nauliza kwa nini Yesu akamwambia shetani imeandikwa umwabudu Mungu peke yake? Kwa nini Yesu alimwambia hivyo? Walikuwa wameanziana wapi?
Aya, tuanze. Ni 4 4, fungua.
Hapo hapo 4:9.
4:9.
Kwanza tuanzie 8. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu.
Nani huyo alimchukua?
Ibilisi akamchukua Yesu.
Akamuinua Yesu.
Yeye akampeleka kwenye mlima akamwonyesha ulimwengu na utajiri wake.
Kwa hivyo Yesu akabebwa na nani?
Shetani.
Aha. Unasikia hiyo eh?
Nasikia.
Aha.
Mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake.
Ndio. Ndio.
Akamwambia, haya yote nitakupa
Aha. Ibilisi anamwambia Yesu, haya yote nitakupa
ukianguka unisujudie.
ukianguka.
Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ndio. Ndio. Kumbe anastahili. Ushasikia eh?
Excuse me kidogo. Kwanza ningependa hiyo ni wakati Yesu alikuwa anajaribiwa.
Aliambia shetani
Tungependa kujua ni kwa nini Yesu alijaribiwa na Shetani. Kwanza hiyo chapter usianzie katikati, urudi mahali imeanzia.
Ah, ona, subiri. Unajua nini? Sikiliza, sikiliza. Unajua wewe unaanza kama kubisha sasa.
Sio mabishano, si lazima tuongee maandiko na imeandikwa hapo.
Umeniuliza, tumesoma andiko.
Wewe uko na Biblia ndio nataka utusomee.
Ngoja kidogo.
Kwanza umenisomea Mathayo ngapi?
Ona, sikiliza, ngoja nikukumbushe.
4:9 mpaka 10. Kwa nini umeanzia 9? Anzia 4 mahali imeanzia 1 mpaka ufike mahali umefika.
Sisi Biblia tunaisoma iko, sikiliza, ona, sikiliza.
Ili kuna ujumbe iko hapo kutoka 4:1.
Huyu mtu wasikilizi.
4 ni lazima uanzie kifungu cha kwanza. Unajua paragraph inaongea message yote.
Ona, hebu nisikize, nisikilize. Ongea na sisi. Ongea na sisi huku.
Mimi naongea na nyinyi na ndio sababu nakwambia ili upate ujumbe vizuri.
Ongea na sisi. Na mimi nikiongea, sikiliza basi.
Excuse please.
Tunabishana.
Yaani wewe unyamaze kwanza, huyu aongee na yeye
Ukiongea ni nyamaze. Nikiongea unyamaze.
Sawa.
Ndio utakuwa vizuri tusemezane. Sisi hapa tulikuwa tunaongea kitu kinaitwa ibada. Nani anastahili kuabudiwa? Ndio tukaenda kutafuta maneno ya Yesu. Yesu akasema msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye.
Peke yake.
Hiyo inabadilika.
Haijabadilika.
So ukitaka turudi huko mwanzo, ni Yesu alikuwa anajaribiwa na Ibilisi. Tena 4:1 nasema Yesu akaenda, alifunga siku ngapi? 40, mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia, ambaye ni Ibilisi, akaanza kumjaribu. Umenielewa?
Hebu tusomee sasa hiyo kitabu 3 kwanza tusikie inasema nini.
Nini?
Hiyo kitabu umesoma, usome nini fungu la 3.
hiyo Matthew.
Hiyo Matthew.
Point yako ni nini? Hatuwezi kusoma maandiko bila point. Unataka kukusudia nini?
Pointi hiyo itadhihirisha Yesu ni mwana wa Mungu.
Sisi hatujafundisha mambo ya Yesu ni mwana wa Mungu.
tunafundisha ibada.
Tunafundisha ibada. Hiyo mambo ya mwana wa Mungu, hatuamini Mungu ana watoto sisi.
Sasa kama muamini hatuwezi kwa sababu nyinyi ni kanisa tofauti na mimi ni kanisa tofauti na nyinyi.
Sasa labda wewe ngoja. Ah,
Kwa hivyo
Si maneno ya kanisa, si hata wewe ni mwana ama si hata wewe ni mwana na mimi ni mwana.
ni mwana. Kwani sisi ni nani mbele za Mungu?
Sisi wote ni mwana.
ni viumbe.
Tu wana wa Mungu.
Nakwambia hivi, Mungu anazaa.
Hapana.
Ha?
Lakini Mungu aliumba.
Anaumbanga.
Aliumba viumbe.
Aliumba nini?
Viumbe.
Kwa hivyo wewe uliumbwa na nani?
Na mimi si kuumba lakini nizaliwa.
Ulizaliwa. Kabla uzaliwa ulikuwa wapi?
Kabla uzaliwe ulikaa wapi?
Si nikaa angani. Na Mungu mwenyewe.
Kabla uzaliwe utoke kwenye tumbo la mamako, miezi 9 ulikuwa wapi?
Mungu anasema anakujua.
Wacha nikuulize swali moja.
Twende pole pole. Nimeuliza langu hujajibu na niuliza swali juu ya swali.
Uliza tena, uliza swali hiyo swali.
Wewe kabla uzaliwe miezi 9 ulikaa wapi?
Tumboni mwa mamangu.
Haya, 44:24 kitabu cha Isaya, alafu uulize swali.
4 ndio niko hapo. Nishafika kitambo, nilimuona. Bwana mkombozi wako, Isaya 44:24.
Mgeuzie asome mwenyewe.
Inasema hivi.
24.
Sina miwani hapa nisomee.
Bwana mkombozi wako.
Si wangejisomea wenyewe wasiseme
Soma.
Soma, tunakuamini.
Haya, mumemruhusu.
Tumekubali, sitaangalia.
Haya, soma.
Haya, Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi, mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nitandazaye mbingu peke yangu. Niendelee?
Nienezaye nchi
Nienezaye nchi, ni nani aliye pamoja nami?
ni nani? Swali. Kwanza naanza kusema Bwana mkombozi wako aliyekufanya nini?
Aliyekuumba tumboni.
Si ndio?
Aliyekufanya nini?
Aliyeniumba tumboni.
Kwa hivyo kumbe pia wewe tumboni ulifanywa nini?
Niliumbwa na Mwenyezi Mungu.
Sasa utasoma eh?
Lazima hakikisha kama ni Biblia ama ni Qurani, maana alikuwa hajui hiyo ni mpya. Hiyo ni mpya.
United Society.
Kabla niende mimi nataka kwenda.
Unataka kwenda?
Nakuuliza, Yesu na Muhammad wote walikuwa prophet ama Yesu ni mwana na prophet pia? Hiyo yenu ni hii yenu ni
Yesu na Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote ni prophets wa Mwenyezi Mungu.
wote ni prophet. Wote ni prophet. Okay, sawa.
Sasa kati, ngoja nikuulize.
Huyu ashajibiwa, ameondoka.
Huyo amejibiwa, ameridhika. Asante.
Swali moja. Muhammad ni prophet, si ndio? Na Yesu ni prophet. Nani? Yeah? Prophet. Nani? Wote ni prophet. Lakini wote ni wana wa Mungu.
Hiyo ya wana hakuna.
Wewe waamini wewe ni mwana wa Mungu.
Mimi ni kiumbe cha Mungu.
Wewe uamini wewe ni mwana wa Mungu.
Kiumbe.
Wewe ni kiumbe cha Mungu, lakini wote ni viumbe vya Mungu.
Wote ni viumbe vya Mungu.
Lakini Muhammad na nani?
Wote, we taja chochote unachokiona na usichokiona, ni viumbe.
Muhammad na Yesu wote ni wana wa Mungu. Lakini sisi wote ni viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Tukielewa hivyo tuko sawa.
Niko sawa.
Kwamba sisi sote,
Hiyo ni kitu nataka tukiwa tumejitayarisha tukutane.
Sisi sote.
sisi tuko tayari
Sitaki kujibu swali kwa njia ambayo haifai.
Na sisi sote ni nani?
viumbe
Hivyo
Viumbe vya nani?
vya Mungu.
nitakuwa mpaka lini?
Kuna tofauti gani kati ya kiumbe na mwana?
Vya Mungu, si ndio?
Leo, kesho,
Kesho nitakuja saa kama hii.
kama saa hizi.
Mimi niangalie, nitakuja na nitajibu hiyo swali vizuri.
Kwa hivyo ngoja kwanza,
Sasa hivyo ndio tutauliza.
Jitayarishe.
pole pole, pole pole.
Naenda kusoma Korani na Biblia saa hii.
Tukutane wapi hapo?
Hapa hapa tu.
Kama saa hii. Okay.
Wewe ni pastor,
Naingia kibarua. Hapana, mimi si pastor, ni mshirika.
Ukitoka barua utakuja.
unakaribisha.
Si ninakaa na Biblia ninasoma. Miraa yangu ikipanda sana naenda kwa Biblia.
Kwa hivyo unatafuna ndo usome vizuri.
Sio ati nisome kuliko niwaze mambo mengine, ni ya tafakari ya Mungu.
Alafu niko na swali moja, vile nimepata bahati ya kuja hapa Maua. Hii miraa mnakula inasaidia nini?
Miraa inakusangamsha tu. Na haina uombi. Juu kuna mtu amekusokosa tangu kuja Maua. Sasa sisi tunakaa hivyo, inaitwa inaleta raha. Na njihisi wewe ni mtu wa kufurahia na kila mtu. Ndio sababu
Shida naona mtu akila miraa anatoa jicho sana. Inatoka karibu kama yai.
kama yangu imetoka.
Sasa kama mimi ni mwendeshaji gari.
Angalia yule. Yako bado.
Mimi ni mwendeshaji gari. Nikiendesha gari, unajua siwezi lala.
Na miraa iko hapa tu. Ndio hiyo.
Na wewe umejiwekea hapa.
Nikiendesha
Hii ni mti ambayo Mungu ametubariki nayo. Na kama ni mbaya, hii dunia yetu ndio ingekuwa inahesabika kwa maovu Kenya mzima. Unakuta watu wanaandamana, watu wanapigana. Umeshawahi sikia Wameru wamefanya mapigano ya vita?
kama maandamano yenye ilikuwa Nairobi hapo.
Hatufanyangi. Hata wakati kulikuwa na 2011, ilikuwa 2007, sisi ndio tulikuwa tunatoa ufadhili, tunapelekea wale wanapigana. Kwa hiyo kwa sababu hii ni mti Mungu ametubarikia, inatuunganisha, tunakaa pamoja, tunaongea, tunafurahiana na hakuna shida.
Na tunapelekea hata Wasomali huko wanakula, Waborana, na tunamkaribisha.
Hata mgeni akikuja hapa tunamfurahia na hakuna shida na hakuna usokozi.
Hata nikitaka mchana yako nakata kitundu moya namletee, hiyo ndio senge ya kwanza. Nikitaka kuoa ukiwa mimi hiyo ndio kitambulisho sasa ya kutambulisha mzazi, huyu mchana yako ananipenda.
Hiyo ndio kitambulisho ya kuonekana unampenda.
Sasa wakati napea msichana anakupatia Yeye anakubali anapendwa na mimi.
Hiyo ni inaonekana heshima.
Kwa hivyo mimi nikitaka kwenda kuposa huku msichana wa Kimeru, nipite hapa sokoni niondoke na bunda moja.
Hautaenda sokoni, kwanza utaenda kwa wazee wa Kimeru wakuolainishe vile utaenda. Hapo watakuonyesha vile wanaanzia, kwa sababu sio kila miraa inapelekewa mzee. Kuna vile hata inafungwa, kuna vile inaongea. Kwa hivyo ikifika kwa mzee atajua hii imetoka kwa mzee na umepewa nini, tunasema ni busia. Umeongea na mzee ambaye amekuelekeza bila utaoa, si utoke hivi na kupeleka. Kwa hivyo vile inafungwa unapelekea mzee, anajua huyu mtoto ameongea na wazee na amejitayarisha na aongei mambo ya utoto. Kwa hivyo anaongea maneno ya mtu amekomaa, kwa hivyo anataka bibi na mzee atakukubalia.
Kwa hivyo mwisho wa siku wewe unatulia na mkeo mnakula miraa.
Si lazima tukule kila wakati,
Lakini mkila pamoja na wachangamsha.
si ndio?
Inazidisha mahaba.
Hiyo nini?
Wacha hiyo.
Mapenzi.
Mapenzi hii kwanza,
Inasaidia ama inapunguza?
hiyo ni wakati mnaongea kunakuwa na flow ya maongezi.
Unajua kitu ya kwanza, wacha nikwambie kitu ya kwanza. Mapenzi kitandani, kitu ya kwanza lazima kwanza wewe mpelekane na bibi yako. Mconcentrate, akukaribishe kama wewe ni bwana yake. Akupee heshima. Hata kama ukuli miraa, hata kama ukuli, mwingine akatae kukaribishwa, akaribishwe na matuzi. Lazima hiyo mapenzi
Chini.
itaenda chini.
Lakini wanasema mkichana pamoja kunakuwa na continuity.
Sasa hiyo sasa mnapelekana.
Story na pamba.
Inapamba kabisa. Sasa hiyo sasa mambo inaenda shwari. Na hata kama akuli bibi yako, mnaendeshana pamoja na mnaelekeana.
Alafu nasikia wakati mnakula pamoja hivyo mnaanza kujenga ploti. Kama mna ploti mjajenga, mnaanza kusema ile ploti inatakiwa tujenge nyumba ya ghorofa kama 5.
Hiyo inakupea mawazo.
Mawazo.
Wewe unaiona imekamilika.
Si, eh? Sio advice.
Alafu naambia mkeo kesho asubuhi anza kutafuta wateja.
Kwanza
Sio hivyo. Sio hivyo.
lazima ufanye hivi, hauwezi ukapangia kitu ambacho hauna.
Sio hivyo.
Mnaongea wanasema hapa tuko na milioni yetu. Je, tufangie hii nini? Sasa hiyo mira yenu imepanda. Hapo mnaanza sasa kuleta mawazo ya kuhusu vile mtafangia hiyo kitu yenu. Kama ni ng'ombe tunaenda kuuza, tumelima hii pesa yetu, mtoto wetu asomee shule gani, tujenge nyumba ya aina gani, vitu kama hizo.
Tupeleke mtoto shule.
Sasa hiyo mko tu pale.
Na mnafurahiana hapo tu.
Asubuhi ikifika,
Si lazima mtekeleze hayo mlipanga.
wapi? Wewe usiku mzima umelala unachana, alafu asubuhi
Hamtasema hiyo kila kitu iko na steps.
Kwani mnapanga nini?
Mkipanga ni lazima mpangie kitu inaonekana. Kama ni microphone unajua iko hapa. Unapangia kitu unaona.
Unaona, lazima iongee kesho pale na pale.
Si ati uongee maneno ambayo hayaonekani.
Najua ni story zingine mimi husikia mtu akiongea story ambazo hazina mbele.
Rojo.
Sikiliza, nasikia ati hizo ni story za jaba.
Hiyo ni porojo.
Sasa kitambo nilisikia kuna mzee mmoja alikuwa amening'iniza koti, alikuwa anataka kutundika koti kwenye ukuta. Alafu anaona inzi, anafikiri ni msumari. Amekula amekula zimeshika, anachukua koti anaenda, anaona msumari umehama, kumbe ni inzi.
Hapana, huyo ni wale wanaunganisha miraa na vitu zingine. Unajua kuna vitu zingine watu wanakula pamoja na miraa inawapeleka dunia ingine, si miraa.
Escort.
Hiyo vitu ndio yule mtu anajua umuhimu wa miraa, aweze akakulanisha miraa na vitu mbaya. Hii tunakula na maji na chai.
Maji na sasa peke yake na pombe, hakuna kitu kingine.
Hakuna kitu ingine, kitu ya aina hiyo.
Kuna wengine naona ananunua Sprite, mwingine ako na Coke, kahawa na ile flask, maji.
Sasa ukiweka vitu mingi kama madawa ya kulevya kuunganisha na miraa, hiyo madawa itapanda, alafu miraa ionekane kama ni miraa. Ndio watu wanasitumu miraa wakisema ati miraa hiyo inapeleka watu wapi sijui. Hata ukifuatilia sana wenye wanakula miraa wanatenda maovu. Hawakulangi miraa peke yake. Lazima wakuwa wamekula miraa na kitu kama cocaine na heroin na bangi zao. Na hiyo itakakani. Ndio hata wazee wetu hawakuwa wanakula miraa na vitu mingi. Maziwa, chai ama maji.
Kwa hivyo kwa ufupi, yani tukimalizia, miraa ina kaulevi fulani au haina?
Si huwezi ukasema ni ulevi kwa sababu huwezi ukakula miraa uende ukiangukanga ama ulale nje ama usokose mtu. Na ukikutana na mtu amelewa pombe unakuta anatukanana, anaongea maneno mabaya. Kama sasa tumeongea, sijawahi kuongelesea vibaya. Na kama ni pombe, mtu mwenye amelewa amekula pombe, hiyo ndio inakuanga na ulevi. Hii tu ni tunaweza kusema ni kuweka mtu katika hali ya starehe tu.
Kwa hivyo tuseme huku mapasta wanakula.
Si ndio?
Wote.
Wanakula.
Wote.
Mapasta wanakulanga hao ndio sasa wako na masamba ya miraa wengi sasa.
Alafu ati sadaka.
Sadaka miraa wa pasta anakula.
Ukaribia makanisa mengi Jumapili uone. Utapata pastor atatoka na umuone ana mira yake anachana tu.
After kanisa tu anaenda anakata miraa yake
After kanisa anaenda anachana.
Na
anakata.
Na mnaketi hapa mnaongea kama mahali wazee wanacheza ile mbao game.
anapea hata kama yenye ilikuwa imepewa hapo wase.
Nakuta wamekula mira yao wanacheza, wazee wanafurahiana hapo.
Naye pastor kila sasa zake zinapandisha, anaona kesho sadaka ya kesho.
Sadaka, unajua sadaka si ya pasta. Sadaka hiyo ni kutolea Mwenyezi Mungu afanye kila kitu.
Unajua kuna pastor
Lakini anayepokea kwa niaba ya Mungu.
Sio kwa niaba ya Mungu kupokea sadaka. Unajua kitu moja, sadaka ni kujenga mahali ya Mungu. Kama kuna mtu mmoja mwenye ameumia hapo kwetu, tunampe hiyo pesa.
Kama kuna mahali kanisa inataka
Kama kuna mahali kanisa yenyewe iko na shida, tunatekeleza kila jambo.
Na nyinyi ni wazuri. Nyinyi ni wazuri, kwa hivyo mkiwa na maskini mnawapatia sadaka.
Sio kanisa zote, usiseme kanisa. Kuna kanisa ya Kanyari, kuna kanisa hii ilikuwa na yeye ya Shakahola. Hiyo sio kanisa hiyo.
wale ni ndio hao watu wamejiingiza wanafiki.
Wao ni wanafiki.
Hata Yesu mwenyewe alisema siku za mwisho watakuweko.
Hata siku ya mwisho watakuwepo.
Na hao ndio.
Sasa niko na swali. Hivi Yesu alikuwa akiingia kanisa gani?
Eh? Kanisa, usiseme Yesu alikuwa anaingia kanisa gani. Lakini pahali watu watano wapo, bado Yesu yumo mahali hamo. Hata hapa tuko, hapa ni kanisani.
Wakati wana wa 70 walisema wamekuta watu wanatoa mapepo kwa jina la Yesu Kristo. Wakamwambia awaruhusu waitise moto wa mese. Yesu aliwaambia mwenye anafanya kazi yenye tunafanya huyo ni wewe. Bora unafanya kazi ile Yesu alikuwa ametuma kufanya. Wewe ni wa Yesu. Yesu hana vita na mtu ambaye anahubiri amani, mtu anahubiria watu mambo mazuri.
Kwa hivyo mimi ni wa Yesu kabisa.
Wewe ni wa Yesu kabisa. Hakuna shida.
Na ndio maana
Kwa sababu ambii watu wapigane. Wewe ni wa Yesu.
tunasema Yesu alikuwa Muislamu. Kwa sababu Uislamu ni amani. Alafu ukisoma
Wacha nikuulize kitu swali moja. Usiseme Yesu ni Muislamu. Si tunasema kanisa ni pahali watu watano wako wakiwa wanaongea jina la Mwenyezi Mungu.
Mwambie tena
kama sisi hapa
Kama saizi sisi tunaongea jina la Mwenyezi nani?
ile siwezi nikakoti ni wapi? Kuna mahali Yesu alikuwa amekutana na mwanamke Msamaria, akamuomba maji. Akamwambia hii kisima ni kirefu na sina mtu wa kuniwezesha kupikia ma. Yesu akaendelea kumsindikiza ampee maji. Mwanamke alimwambia nini? Alimwambia wewe kwanza hujui sisi ni Wayahudi, wewe ni Myahudi na sisi ni Wasamaria na hatuombani maji. Yesu alimwambia kama unajua ni nani anakuomba maji, wewe ni wewe ungelimuomba maji na yeye angelikupa
4
4 4
maji ambayo ndani ya moyo wako.
4 4 6, anza 4 6. Ngoja tu, unajua ukisahau tunakukumbusha.
4. Nasema hivi.
Wewe umeenda mwanzo, mwanamke Msamaria. Na ama wamekupatia hii kitu. 4:6 Yohana.
4 6 Yohana. Kumbe nimeenda mwanzo.
Umeenda mwanzo.
Na ndio nimeshindwa bwana, nimefungua muda mrefu. Au ndio nimeanza kushika hivyo.
Ama mtu acha asome.
Haya.
Usikia vile alimwambia.
4:6 inasema hivi, kitabu ni cha Yohana, tunasoma inasema hivi.
Ama unaweza 4:6.
Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu alichoka kwa safari yake akaketi hivi hivi kisimani.
Tulia kwanza. Ni hapo.
Ni hapo tu, endelea.
Yesu alikuwa amechoka.
Akaketi hapo kwa kisima.
Kuna watu wengine wanasema Yesu ni Mungu.
Mimi naamini Yesu ni Mungu.
Na Yesu hapa alifanya nini?
Hapo amechoka na ameketi
Na ameketi.
Hivi hivi.
hivi hivi. Alafu
Hivi hivi maana yake nini?
ni kuketi hapo.
kuketi kama umechoka vile unaketi kama wewe mwanadamu.
Sasa kwa mfano ni Mungu na unamuomba akiwa amechoka hivyo, si atakulima kofi.
Kitu ya kwanza ile unastahili ujue, wakati Shetani alimdanganya Adamu na Hawa wakafanya dhambi, na dhambi ikakuja duniani, Mungu aliwaza kwa nini alimuumba mwanadamu. Na Mungu pia, kwa sababu Mungu ni wa upendo, akaona bila alimuumba mwanadamu kwa mfano wake, hata mwachilia mwanadamu angamie. Ndio Mungu alifikiria kumtuma Yesu akuja achukue mwili kama mwanadamu ili aweze kumuokoa mwanadamu.
Hiyo imeandikwa wapi?
Hiyo kitabu nasoma ya Injili yote ine imeandika hiyo story iko kwa kitabu ya Mathayo, Luka.
Kwanza tusome ile ambalo nimekusaidia.
Inaendelea inasema kwa safari yake akaketi hivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa 6.
Jua liko pale juu saa 6.
Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Kwa maana Wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani anayekwambia nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye
Kama ungalijua
Anayekuomba maji ungelimwomba yeye karama.
karama ya Mungu kama ni nani?
karama ya Mungu, kama ungelijua ni nani anayekuomba maji, ungempa yeye maji. Tuendelee.
Endelea.
Ungalimuomba yeye, naye angelikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kuteka maji, huna kitu cha kutoka maji, na kisima ni kirefu.
Na kisima ni kirefu.
Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai?
Kwa hivyo yeye alidhani ni maji ya kawaida.
Yesu, sasa tusikie Yesu vile atamjibu kuhusu hayo maji.
Madam alikuwa malaya. Yule mwanamke alikuwa malaya.
Tuelewe.
Sasa alifika.
Inasema, je, wewe umekuwa mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya anaona kiu tena, walakini yeye anywaye maji nitakayokupa yanakuwa ndani yake chemichemi ya maji yaliyo yakibubujika nayo.
Chemchemi ya maji ya
Rudia bado.
Haya, nirudie, nianzie wapi kurudia?
Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena. Haya maji ya kawaida ya kisima. Endelea hapa.
Maji ya kawaida ya kisima ama ya
Inaendelea nasema, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele.
Uzima wa milele. Alafu hapo chini ukiendelea utakuta mahali Yesu amemwambia, nyinyi wa Samaria mnasema mahali pasapo kuabudu ni katika mlima. Nasi
4:24. Fika 24.
Haya, twende 24 hiyo nasema.
Wayahudi.
sikiza yote
Nianzie 24 ama 23.
Anza 23 ndo tufike hapo.
Endeleza hiyo.
Mungu ni roho.
Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Mungu, watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana
Katika roho.
Mungu ni
Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
alimwambia saa inakuja ambao watu wa Uyahudini hawatajivunia kuabudu katika Yerusalemu wala Wasamaria katika milima ama mataifa mengine mahali wanaabudu, maana Mungu ni roho, si ndio? Na waabudu Mungu itawapasa waabudu katika roho na nini na kweli. Hizo vitu vingapi? Ukiwa na roho na ukweli.
na ukweli.
Kwa hivyo mimi kwangu nasema hata hii unaona hata makanisa ya Kikristo siku hizi iko na kasoro, kwa sababu watu wengine wamejiingiza hawahubiri bila injili ile Yesu alihubiri, wanahubiri injili ya kuinuliwa, kubarikiwa, ukuwe na mali mingi, na wamesahau kuhubiria watu mambo ya kutubu dhambi.
Nyota.
Kama vile Yesu alikuwa anataka huyu mwanamke atubu dhambi zake ili ajuane na Mungu. Maana Yesu anasema wakati unakuja wa kutoamini makanisa wala ibada za milimani, bali watu wakuwe wanazungumza kwa njia ya ukweli na Roho wa Mungu akiwa anawaongoza.
Lakini nataka nikukate kidogo. Hivi Yesu alikuwa anafanya ibada katika nyumba ipi?
Yesu si alikuwa anaenda kwa sinagogi?
Nini maana ya sinagogi?
Si ni mahali watu wanakusanyika kuabudu?
Sasa maoni yako au kimaandiko?
Hata hapa ni sinagogi.
Sinagogi hapana, ni mjengo.
Maoni yako eh?
Sinagogi ni mjengo umejengwa wa kukusanyika waumini ambao wanaamini kwa kauli moja ili waendeleze ibada.
Ndio. Sasa tuulize Biblia au tutegemee akili zetu?
Hiyo ndio sinagogi. Situulize Biblia.
Haya, ngeuzie.
Na tena ukikuja tena
Sinagogi, subiri kidogo.
Sema hiyo neno.
Imeandikwa sinagogi hapo, kumewekwa rangi.
Wapi?
Msikiti wa Yahudi.
Msikiti wa Wayahudi.
Ati?
Msikiti wa Wayahudi.
Kwa hivyo Yesu akaingia wapi?
Yesu alikuwa Muislamu. Sasa mzee,
Hapana, ngoja kidogo.
Kwani Yesu sio Muislamu?
Let us not get confused by the meaning of the terms.
Yesu alikuwa anavaa kama hizi.
Unajua,
You know this is this reading.
ngoja kidogo. Usiwe confused.
Wajua Kiingereza.
Hii ni Kiswahili tunaongea, si ndio?
Hii ni Kiswahili tuongea.
Hebu kwanza
Alafu dereva huyu rafiki yako amechanganya vitu.
tupatie nini? Tupatie nini interpretation ya Kiingereza kwa kitabu ya Kiingereza.
Na hii ngoja, sisi tunasoma Kiswahili.
Tuone tena kwa Kiingereza imeandikwa nini kwa nini?
Kuna simu hapa. Fungua hapo.
Tunasoma hii sababu ndio imetueleza.
Hii ni Kiswahili na Kiswahili imeundiwa hapa Kenya bwana. Na tunajua hii historia
Haina shida.
Na kwanza mtafsiri wa kwanza Kenya alikuwa
mnatupatia. Ngoja kidogo.
Unajua
Mkarimu.
Na
Mimi niko na swali moja.
usiongee bila maiki.
Kiswahili ni lugha ya kuundwa hivi karibuni. Kuna zile lugha ziliandika Biblia zamani kama Kiebrania na hii ingine ni
Kanisa mataifa
Na
gani?
Kwa hivyo uamini Kiswahili.
mtafsiri wa kwanza Kenya ni lugha gani?
Mzee, nikuulize.
Ngoja kwanza.
Sasa na unauliza swali ambayo iko out of topic.
Wewe tulimalizana niliku ni
Hiyo swali yako iko out of topic.
Umenifurahisha sana ndio maana nimeenda nikakuja.
Kwani kuna Kiebrania na
Umenifurahisha sana ndio maana nimeenda nikakuja. Mimi nauliza kutoka miaka ya 12 Yesu akapotea kwa sinagogi yenu, eh? Mama yake akatafuta yeye akapata yeye. Haya, kutoka hapo mpaka 38 years hatujaambiwa alikuwa wapi. Alikuwa na watoto? Ama Yesu hajawahi kuwa na watoto? Ana mtoto yote?
Kiswahili
Ana.
Sawa.
kilianzishwa, Kiswahili kimeanzishwa hapa Mombasani.
Wacha nikwambie kitu
Haya,
Si ndio?
moja. Hiyo maneno ya maneno ya malaya.
subiri. Subiri, subiri kwanza. Subiri, subiri, subiri kwa pole pole.
Njoo basi tukwambie.
Ngoja.
Kuja Leviticus 18.
Umekumbuka mambo yale?
Leviticus 18.
Ona, maiki nimeweka chini kwa sababu unaongea sana.
Usiongee kama mnabishana.
Unaongea ni kama kelele wewe.
Unajua wakati watu wanatafuta ukweli, hakuna haja ya vita, vita haina maana.
Angalia huyu.
Hakuna mwenye anavuta
Hata saa ile Yesu alikutana na mwanamke Msamaria, walipokuwa wanabishana kidogo, kuna ukweli ulijitokeza. Na mpaka mwanamke akakimbia kijijini kuwaita majirani. Akawaambia, kujeni muone huyu ameniambia maneno yangu hiyo. Na akasema huyu ni Kristo. Yeye mwenyewe alikiri. Kwa vile alisikia maneno ya Yesu na yeye mwenyewe akakiri huyu ni Kristo.
Kristo.
Kwa hivyo mpako mafuta wa Mungu.
Yaani mpako wa mafuta wa Mungu.
Na kwa sababu Yesu hakumhubiria kwa vituko vituko, alimuelekeza polepole mpaka akamuuliza ukweli. Na akamwambia hakuna haja ya kuamini maneno ambayo haina maana, kama vile wanaitwa wakina wa Samaria walikuwa wanaamini Mungu wa milimani. Wayahudi nao walikuwa wanaamini Mungu anaishi Yerusalemu. Maana Yesu tunaona hapo akimpatia maana ya Mungu ni roho na ukweli. Wakati unakuwa ndani ya roho na unaongea ukweli, hapo uko na Mungu.
Kwa hivyo tumeona kwamba Yesu alikuwa anaingia katika nyumba ipi?
Si wakati umekuwa Muislamu wala Mkristo.
Ngoja. Kwa hivyo tumeona Yesu alikuwa anaingia wapi?
kila mahali.
Yesu alikuwa anaenda kila mahali.
Ile andiko tumesoma hapa.
Kwa sababu hakuwa na ubaguzi.
Lakini tena
Ngoja. Nataka niongee na mtu mmoja mmoja. Nikupa maiki utaongea. Kwanza nimuulize sababu huyu ndio anakaribia kuwa pastor.
Hapana, mimi sitaki hata kuita hiyo jina.
Alafu
Hata sipendangi hao watu. Si ati nawahurumia sana, si ati siwapendi, nawahurumia. Kwa sababu wengine wamepotoka. Na mimi siwezi nikatoka kwa Ukristo. Hiyo kitu ya kwanza ile unastahili ujue, kwa sababu nimekuja kuangalia hii maandiko vizuri nikaona watu wanaenda kinyume na vile hata Kristo mwenyewe alikuwa anafundisha.
Ukristo ni nini?
Na ndio shida hii unaona duniani makanisa ni mingi.
Ngoja kwanza tuanze turudi nyuma kidogo. Ukristo ni nini?
Ukristo ni wakati unaandamana hatua kwa hatua na yale mambo Yesu mwenyewe aliyapitia na alifundisha.
Huo ndio Ukristo.
Huo ndio Ukristo.
Kwa
Kuwa mfuasi wa Kristo. Unafuatana na Kristo na unakaa kama yeye.
mfano katika 13:5 inasemaje kitabu cha Yohana?
Yohana
Ngoja tuone kama mnapelekana na Yesu ndio utajua kama nyinyi ndio Wakristo ama sisi ndio Wakristo. Kwa mfano, kama kupelekana unyo kwa unyo na Yesu ndio inamfanya mtu kuwa Mkristo.
13:5 inasema hivi, kitabu ni cha Yohana, inasema
Yote iko bwana.
Njoo kwanza uage ukienda, usiondoke tu hivi hivi kienyeji.
Nataka kuendea
Njoo usikize andiko hili uende.
sasa niwapeleke wachukue pesa yao ya kibarua. Kuna mahali walikuwa wanafanya kazi. Mko hapa kesho?
Kesho hatuna uhakika, lakini ile andiko moja tu muondoke.
mstari moja tu
Mstari mmoja.
kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Ndio.
Hivyo iwaja Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Ngoja. Yesu anatawadha wanafunzi nini?
Miguu
Nini maana ya kutawadha?
ni kuonyesha alama ya unyenyekevu.
Kutawadha ni kufanyaje?
Si ni kuoza.
Ha?
Ni kunyenyekea.
Ku?
Kama kunyenyekea.
Nini, wacha kuoneshe. Leo mnaondoka hapa na faida.
Anasema kuta.
Nini maana ya tawadha?
Faida, tawadha.
Tawadha.
Tawadha imeandikwa hivi: tawadha, nawa, oga mbele ya kusali.
Kwa hivyo wakati Yesu hajaenda mlimani kuomba na wanafunzi wake, kwanza alifanya nini? Naona hela zinakuja. Naona hela zinaingia polepole. Ehe. Hata hawaendi tena, pesa imekuja yenyewe hapa.
Nani ako na lusi ya hii?
Tena mimi niko na swali.
Ngoja kabla ya swali, naona imeingia.
Ngoja kabla hii mambo iendelee.
Nani anaweza kunisaidia lusi?
Mimi niko na mada nyingine kabla hiyo mambo iendelee.
Hii labda unipatie nikuletee kesho.
Nataka kuna pesa tunaweka. Nipe lusi hapa.
Pita tuwe nao pita.
Hakuna mtu ako na 500 lusi.
Change ya 500. Tunasemaje?
Mimi nakuuliza swali moja. Unajua Kiingereza. Leviticus chapter 18 yasema nini? Maneno ya hiyo mwanamke malaya mwenye alikuwa anapea Yesu maji. Sasa wewe Leviticus kwa Kiswahili
Leviticus ni Walawi.
Walawi, unataka kukusudia nini?
Watu wa Walawi.
18, soma hiyo mambo.
18 ngapi?
Tusome nini? Ni swali unauliza ama unataka kujenga hoja?
Usikize hiyo maneno, watu wanaofanya hiyo mambo ni wa dini gani?
Mambo gani?
Hiyo mambo itaelezeka hapo katika Biblia. Sio mimi nasema mimi.
Sasa ndio swali unajenga. Unajua wewe umetoa andiko na hatujui muktadha, yani hatujui umeanzia wapi.
Si tusomee hiyo tusikize hiyo mambo.
Najua mimi nilikuwa kwenye majadiliano na huyu.
Sasa mimi huyo umetoka kwa majira ya huyu na sisi tulikuwa tumeachana naye pale kwa mwanamke malaya mwenye alipea Yesu maji ya kunywa.
Malaya. Na yule walikuwa na Yesu sio huyo wa Leviticus.
Sasa sio Leviticus, soma hiyo kitu.
Alafu bro unaitwa nani?
Mi naitwa Ibrahim.
Ibrahim. Muislamu eh?
Mi ni Muislamu.
Mashaallah. Asante sana. Hiyo namba yangu hiyo.
Wewe umechanganyikiwa.
Ama nirudie?
Rudia.
Poa.
Nakufuatilianga sana.
Unafuatilia, shukran sana. Ati unasemaje we, hoja yako ni nini?
Leviticus chapter 18.
Kwanza tuambie hoja ni nini?
Hoja ni nini ya hiyo?
Sasa tusema mwanamke malaya na mwenye dini ya ukweli na
Nashughulikia watu usione kama nimepotea.
Sawa sawa sawa, nimeshukuru.
anayefanya hiyo mambo ni akina nani?
Okay, tuambie tu ni akina nani.
Si usubiri tu, Biblia ndio itasema ukweli, sio mimi nitajibu.
Sisi hatuna shida, wewe ndio ungetuambia unataka kutusaidia na nini. Sasa sisi tukitoa andiko tunakufundisha usizini, usiibe. Sasa wewe ukitutolea mambo ya mwanamke malaya inatusaidia na nini?
Malaya.
Nasaidia kwa nini tujue dini gani ya ukweli na uongo?
Wewe dini gani?
Kristu
Shika. Tutolee Ukristo dini, simple.
sio Kristu dini.
Subiri.
Nakuonesha mambo ya kweli yenye Waislamu wanafanya hapa hapa.
Wewe unataka tujue, ngoja ngoja. Unataka tujue dini gani ya kweli?
Kama hutaki hiyo story, tukutane pale muadhara hapa hapa tu.
Wapi muhadhara?
Tutafanyia hapa kila siku.
Ngoja kwanza, uko na muhadhara?
Kila kitu tufanyia hapa hapa muhimu.
Nauliza, uko na muhadhara wewe?
Mimi sina, lakini kama nyinyi mnataka muje.
Oh, sawa. Sisi ni hapa. Sisi ni hapa hapa. Kama unajiamini hapa hapa saa hii. Mimi niko na Qurani, chukua Biblia kabisa. Unasikia? Mimi niko na Qurani, wewe uko na Biblia, huyu atoe dini yake. Kwa mfano, mpe. Unakula tu. Haya. Haya.
Unatakaje?
Wewe Muislamu, tuonyeshe dini yako.
Kumbe ni dini.
Shika nayo hii Mkristo.
3:19.
Mpishe kidogo, mpishe kidogo. Wewe Muislamu, tuonyeshe dini yako.
Anatoa. Sahi sahi.
Nyinyi mtudanganya hapa. Kujeni tupambane pale mapema.
Nyinyi ni Wakristo eh?
Watu wengi wakuwa hapa.
Sawa, subirini.
Si ndio? Mzae.
Wacha kelele. Wacha kelele, sikiliza. Hawa wanangoja sasa kusikia Muislamu akitoa dini yake na Mkristo akitoa dini yake. Toa dini yako.
Bila shaka 3:19 Qur'an.
Wapi?
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Na wewe ni dini gani?
Muislamu.
Wewe dini gani?
Muislamu.
Wewe dini gani?
Kristu.
Toa andiko Ukristo dini. Hatutaki propaganda. Oh, ikaenda ikashuka. Toa alafu uende.
Kwa hiyo hapo nyinyi mtoka kwa Qur'an.
Toa alafu uende.
Na wewe si utoe yako ya ukweli ni Mkristo.
Acheni story mingi. Acheni story mingi, tukupate pale tutapatananga, hata mzae mwenyewe anajua. Tupatane pale.
Mzee, mimi nimeenda. Nimeenda baba yangu. Hiyo ndio dini yangu hiyo.
Umeelewa aje?
Mimi ni Muislamu.
Umekuwa Muislamu sasa hivi?
Sio kuwa Muislamu, bali Yesu alikuwa anaingia akiwa na vitu zake zote. Na ukaniambia dakika ya mwisho Yesu pia alikuwa prophet kama huyo mwingine. Na mimi kwa akili yangu nakuanga naamini hivyo. Hivyo tu.
Bro, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Franklin Gikundi.
Naona kila mtu huko ameshikisha kaveve kazoze. Sasa wewe ni mtu wa dini gani?
Sabato.
Ni Msabato, yani Mkristo.
Kristo.
Hebu msaidie huyu, wapi Ukristo dini? Maana huyu katoa, bado huyu atoe sasa, tumwachilie aende.
Soma.
Anasaidiwa. Alafu ndo tunamalizia hivyo.
Umefanya Muislamu atoke mbio.
Lakini tukuje muadhara pale.
Utoke
Sisi muhadhara, unataka muhadhara tu.
Tuje pale.
Aya, muhadhara utakuja tu.
Sawa, hiyo muadhara itakuwa tamu sana na itatufaidi.
Sawa.
Mwenye atafaidika.
Unatoa andiko eh? Ukristo ni?
Hiyo ni kutoka.
Sabato.
Sio Sabato, Ukristo dini.
kama imekuja siku nyingi na haijafaidika.
Unaweza kutuambia ni wapi tukusaidie?
Anzia 15, 20.
Nini?
Nini hiyo?
Ezekieli 20 aya yake ya 10.
Ezekieli, huku ni Walawi. Huku ni Walawi mmefungua.
Ngoja.
Ezekieli.
Wewe ni pastor?
Mimi sio pastor.
Oh.
Ama ndio mtoto wa pasta.
Mimi sio mtoto wa pastor.
Ama ni mwokota sadaka?
Hapana. Sikiezani hiyo story.
Anzia ninachosa tusikie.
Acha chocha mimi.
Someni ati chocha.
Unajua sisi ni wana wa Yesu, mwana wa Mungu, mwana wa Yuda.
Wana wa Mungu. Unatafuta kitabu gani?
Ezekieli.
Ezekieli
Ngoja nikusaidie. Ukienda hivi utafika kesho. Ngoja nikusaidie. Ezekieli
Huyu anaingia hapo.
iko hapo.
Songeni kidogo.
20 aya yake ya 10.
20:10, msomee 20:10.
Tuone.
Alikuwa anaingia na pale.
10.
Mnatoa Ukristo dini, sio eh?
Ha?
Basi
Sikia.
nitakapomuona, nitakapomtoa katika nchi ya Misri,
Sikia.
nitawaleta jangwani. Damu. Ngoja.
Yaani amekupa andiko lakini hajakwambia linasemaje.
Ngoja sasa ndio hili.
Unatoa Ukristo ni?
Basi nitakapomwona katika nchi ya Misri, nikawaleta jangwani. Si ndio hiyo? Sikiza.
Sio, waambie huyu sheikh kusomee.
Kuja soma hapa.
Utaweza kusoma sahihi?
Kitabu gani?
Ndio hiyo hiyo, tusome sisi wawili.
20:10 kitabu cha Ezekieli.
Teremuka.
Sasa ulete nishike yangu.
Ama niwasomee?
Tena utaki
Ngoja niwasomee.
Tusome tuko tunaangalia hivi.
Shika. Shika hapo nikusomee. Weka vizuri hivi.
hivi.
Usipinde. Basi nikawatoa katika nchi ya Misri, nikawaleta jangwani, nikawapa amri zangu na nikaonyesha hukumu zangu ambazo mwanadamu ataishi kwazo kama akizitenda. Imeisha 10.
Tuendelee.
Tuendelee.
12 sasa. Tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye.
Hiyo na hata andiko ingine.
Wewe unasikia vipofu wataona. Unasikia vipofu wataona huko.
Wataona wakiwa bora tu wakiamini Mungu.
Wakiamini.
Tangu uzaliwe umewahi kuona kipofu amezaliwa akaona?
Mimi?
Kwa macho yako?
Mimi si hata Bartimayo waliona.
Na kuuliza wewe tangu uzaliwe, ngoja, hebu shika.
Kumwamini Yesu waliona.
Hata mkeka
Nauliza hivi, hawa mapasta wanafanya makrusedi huko. Umewahi kuona kipofu wa kwenu kijijini aliyezaliwa kipofu akaenda kurusedi akaona? Nani huyo?
Mimi simjui lakini nisaona.
Kipofu wa kwenu na humjui?
Na simjui.
hamjui jina lake.
Na wacha uongo.
Kuna hata bubu mwingine hapa aliombewa na akaambia.
Subiri, subiri. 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 Mimi huyu tumekuuliza swali gani wewe mkiwa na huyu?
Kati ya dini ya kweli,
Wewe ukasema wewe ni, na yeye akasema ni nani?
Mkristo, Muislamu.
Akatoa andiko, Uislamu ni nini?
Limeandikwa dini ya ukweli, lakini ametoka kitabu ya Korani.
Usiweke lakini sawa na wewe toa katika Biblia Ukristo dini.
Sasa unajua sasa mimi sio mwalimu.
Oh, sawa.
Mwalimu. Sasa tuwaseme hivyo.
Nimekuelewa.
Si tukija kubishana na unajua sasa mwana wa kichakachaa hawezi enda kubishana mwalimu wa amesoma diplomasia.
Nimekuelewa. Nimekuelewa. Sawa kabisa. Sasa umekubali, nimefurahi. Ngoja kwanza, vile umesema umeongea vizuri sana. Kwa hivyo wewe kaa chini ya mwalimu huyu akusomeshe vizuri.
Si anisomeshe, kuna wenye wamesoma.
Si huyu kasoma huyu.
Ukasoma na kuna wengine wa dini wamesoma. Unajua mimi sijasomea kidini.
Aya, wewe hujasoma, si ndio?
Mimi nimesoma.
Wewe ni dini.
Sijasoma dini.
Wewe umesoma dini.
Ndio.
Huyu amesoma dini.
Kwa hivyo kati yako wewe na huyu nani anafaa kumsomesha mwenzake?
Hapana, kuna wengine sasa wamesoma dini kwetu.
Aya, sawa, subiri.
Kwenu.
Sasa kwa Mkristo kuna wenye wamesoma dini.
Mpenzi mtazamaji, inshallah ilikuwa ni Dawa Mtaani katika mji wa Maua. Leo ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa. Na alhamdulillah kazi inaendelea pole pole tu, tunaenda tu dawa mashinani, dawa mitaani. Kufikia hapo mimi sina la ziada. Kama hujasubscribe, kumbuka kusubscribe. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ابتسم يا صديقي